Vipi?
Umekuja kufa?
Unaniuliza hivyo wewe kama nani?
Nakuuliza, umekuja kufa?
Huna lolote we mtoto mdogo kwangu. Nitakupelekea moto. Nimekuja kusafisha hii nyumba. Nyumba inanuka uchawi.
Hii naomba vitu vitatu, vigele vitatu ili uweze kunisaidia mimi.
We mtoto ni nani na umetokea wapi?
Huyo ni mimi. Na huyo ni mimi.
Hivi vitu unavyoniagiza nitavitoa wapi? Ukuta wa Msenjele umekamilika?
Ndiyo, na uliweza kukamilishwa na wale watabiri wa awamu ya kwanza.
Oh, basi ni vizuri sana, na hicho ndicho tulichokuwa tunatarajia sana.
Ndiyo. Hata sisi, lakini kilichokuwa kinatuumiza kichwa kwenye utukufu wetu ni kwa ajili ya kukamilisha utabiri huu.
Vizuri. Haya, karibu. Sayuni, tunahitajika kupata kwembe nyingine.
Hakikisha hii unaificha chini ya miguu yako.
Sawa, nakuelewa. Kwani utawala ulikwisha kutawaliwa?
Ndiyo, kabla utawala wangu hujazaliwa.
Ukuta huu nani aliuweka?
Ni sisi kabla mama mjane kuzaliwa.
Huyu jamaa mbona nilimwona akikimbilia mkono wa kulia hapa, lakini sijamwona akipotelea ndani.
Ah, muni kontawa eti anioni hapa, na angejaribu kuingia humu ningemtia roba na mulia humu humu. Barida barafu ajichanganye aone. Ah, mbona kama mausausa? Hey, mbona kipapai cha mshuu?
Sayuni, hii kwembe haiwezi kuwachukua wale watoto. Inatakiwa tuunganishe na kwembe nyingine, tuwanyang'anye ile walionayo, tuunganishe ili tuweze kuwachukua na kuwarudisha wale watoto.
Upo sahihi kabisa na hakuna ambacho umeweza kukikosea. Tunahitajika kupata kwembe nyingine ili kuunganisha nguvu, na hilo mimi nilijua, na ndio maana nahitaji kwenda kwenye ile nyumba yenye laana.
Uko vizuri.
Bana, tangia lini muni nikakwama hivi bana? Wasielewi. Bwana, mbona ishu seje? Ishu gani yese? Tangia lini muni anakwama bwana? He? Ah, kumbe masuala ya ndumba. Fresh. Sasa nabadilisha nje ndani nione ndumba kama zinaingia. Mwenye muuni. Ha! Koja. Ah, kumbe bi mkubwa. Sasa bi mkubwa nisikilize. Yaani kiutawala ni baridi barafu.
Unajua nini? Mimi muuni ujua, afu ili tambo nimekuwa kwa yule mtoto nikasepa nalo. Umeona? Na mtoto bahati nzuri haoni, ni kama kipofu vile. Sasa nisikilize. Kile ulichokiweka pale getini naomba ukakitoa, alafu muuni nisepe. Sabi mkubwa, au kama mmemaendisha tambo nikiuza kwa muuni wangu nitakupa chele. Ila matokeo yake muuni mimi naingia humu ndani afu nataka kutoka, afu muuni najikuta niko ndani. Kiukweli bi mkubwa, mimi sintokubaliana na wewe.
Hivi unataka nikwambie nini ili uweze kunielewa? Mimi nimeshakwambia ni mke wa mtu. Na isitoshe nimebeba kiumbe cha mtu. Wewe mbona uogopi? Alafu mtu mdogo sana kwangu. Mimi ni dada yako, sawa? Sihitaji kufuatiliwa.
Sio kama siogopi, ila mimi nakupenda. Alafu swala la mimba, mimi mbona nimeridhia? Yaani mimi nakupenda hivyo hivyo na hiyo mimba yako. Alafu umri huo ni namba tu. Mbona Mtume alitembea na mwanamke, alikuwa na mwanamke ambaye amemzidi umri na aliishi naye. Mimi nakuomba tafadhali, nipe nafasi, mimi nataka kuwa na wewe.
Unachotakiwa kukijua kwa sasa ni kwamba mimi wewe sio level yangu. Katafute size yako. Wakaka umechanganyikiwa?
Kweli nimechanganyikiwa, na nimechanganyikiwa kwa sababu ya mapenzi yako. Nakupenda. Alafu mume wako mwenyewe anakaa miezi miwili mitatu harudi nyumbani. Kwa nini usinipe nafasi nikawa nakufurahisha?
Wewe haikuhusu. Kukaa miezi miwili au mitatu mume wangu wewe haikuhusu.
Ingekuwa kama kuna uwezekano wa kufungua moyo wangu ukaona jinsi gani nakupenda, inawezekana leo ungenihurumia. Nakupenda.
Mimi sikupendi. Mimi ni mke wa mtu, sawa? Mimi ni mke wa mtu. Naomba uniheshimu. Unampendaje mtu mwenye mimba ambaye sio yako wewe? He? Wewe vipi?
Sawa, naomba bi mkubwa utoe ndago pale nisepe. Najua wewe, yani usije ukaleta chochote ukabisha ukafanya nini, najua ni wewe. Kwa sababu utawala kabisa sura yako nikionyesha kabisa inaonyesha kabisa ni mtu wa matukio hayo. Sasa naomba bi mkubwa kiustaarabu na kiunyenyekevu, muuni nisepe.
Mimi tangu nilivyoingia humu ndani sijawahi toka hapo nje. Sio kwamba sipendi kutoka nje. Kila ninavyotoka nje najikuta narudi huku ndani. Kila ninavyotoka nje najikuta niko humu ndani. Sio kwamba sipendi. Umeelewa mwanangu?
Bi mkubwa, ha? Wewe, wewe, ye bi mkubwa afurahisha wewe. Oh, mimi muuni eti. Hey, hey. Sikiliza, sikiliza bi mkubwa. Usifikiri kuja kukuambia wewe hapa labda mimi muoga afu na sanda. Mimi si sandi, mimi mtu wa matukio bi mkubwa. Yaani kusepa kuingia kiuni kito, waulize watoto wa Buguruni, waulize watoto wa Manzese, waulize watoto wa Temeke, afu waulize watoto wa wapi Tandale. Sema vipi? Kuna muuni mmoja anaitwa Chaka. Chaka yukoje? Chaka mi namba ujue. Uliza watoto wa Tabata, Chaka anamjua ujue bi mkubwa. Nisikilize sasa bi mkubwa, mimi nakuonyesha ubarida. Wewe umekataa kutoa nunda pale, unaifanya wewe mwenyewe umekwama, umekwama kama muuni nilivyokwama. Na kuonyesha ununda na kuonyesha ubarida. Sikiliza, mimi sasa napita hapa. Kama meka pale mzizi wako, mimi naruka kwenye ukuta. Ngoja nikuonyeshe ubarida.
Mbona umekuja kwa kasi sana? Na wakati unakuja kimbunga kizito kimeonekana kikivuma. Wamama wajawazito mimba zimetoka, nyumba za watu mapaa yameng'oka. Kuna nini?
Kwenye nyumba ya kale kuna matatizo.
Kuna tatizo gani tena hiyo?
Mwenye kukamilisha maagano tayari ameshakwisha kufika.
Nataka uniambie nafsi ya Sayuni imeingia kwenye nyumba ya laana?
Ndiyo, na nilichokuwa nafikiria tumuue kabla ya maagano kutimia.
Unataka tufanye kama tulivyochelewesha mito ya utabiri kwenye utabiri?
Ndiyo, ila itakuwa tofauti kidogo.
Itakuwa tofauti kivipi?
Nataka tukimuua nafsi ya Sayuni duniani, kisha tuiharibu njia ya utabiri, tubaki duniani, tusirudi tena kwa Msenjele.
Upo sahihi kabisa, lakini duniani tunaweza tukaishi karne moja, lakini kwa Nsenjele tunaweza tukaishi karne tutakazo. Unafikiri furaha yetu tuishi karne moja au tuishi karne tutakazo?
Sasa tutafanyaje? Maana tukiacha utabiri utimie, sisi wote tutakufa mikononi mwa Sayuni.
Oh, sawa. Mimi nilichokuwa nafikiria tumuue nafsi ya Sayuni, tutakuwa tumeanza taratibu kuteketeza nguvu ya Sayuni.
Sawa, ila huyu tunatakiwa tumuue wakati wa mwezi mpana, ili kuona kuta nne za mwezi wakakula Msenjele.
Haya, ukitoka na mimi uje unitoe. Pengine mwenzangu utabahatika kutoka kwa sababu ni kijana mdogo, utakuwa ni msaada kwangu. Haya, toka.
Oya, mimi natoka fresh tu, afu mwenyewe sana yani sisandii.
Sawa.